Garçon alishaka kuzala mbele mwanamke, akioa mwingine ule
Zambi straight.
zambi.
Yeah.
Ehe. Sasa kama ule garçon mwenye mimba alionyesha, ashaka kubebesha fille mimba, anaikataa. Nani zambi? Na mimi ndakuwa second
Unamaliza? Tunataka kujibu.
Yeah, mimi sana nataka. Maybe shetani alipita.
Mama we, mama we.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana.
Tutakuya kujibu hiyo swali lako na tunamalizana kwanza maombi. Malizia sasa swali lako.
First of all, I would
Washa, washa.
like to apologize to everyone because the question that I have is not part of this topic. Mind my husband will send me, God will send me my husband. So,
Samahani, pengine mtajiuliza swali nilikuwa nataka uliza haiambatani na ile tuko nazungumza hapa hivi.
Wewe uliza tu. Mchungaji alisemaka, viongozi alisema uulize swali lenyewe na kuhangaisha.
Jose, ni nani? Sikupenda, sikupendi mimi.
yeah. So my second question is on 1 Timothy chapter 2 verse 9.
Na swali langu la pili liko katika Timotheo wa pili chapitre combien?
Nef.
Chapitre 9 verset
No, chapter 2 verse 9.
chapitre 2 verset 9.
Mm-hmm.
Timotheo wa kwanza
Pale tulisomaka juzi.
wako tusoma juzi.
Hapa habari za yule mwanamke. Unataka waisome?
She knows, you know what.
Sasa jiuliza, tutakia visome.
Yeah, my question is that no? It's the Bible says in 1 Timothy chapter 2 verse 9 that a woman should not put fancy hair, wear expensive clothes, and put on jewelry made up of gold and diamonds. I mean, gold and pearls.
Swali ni ile ile verse ya Kena ambayo anasema mwanamke asitie nywele bandika, asivale mavazi ya bei sana, kutia ile mashenete kwenye shingo na mareni kwenye sikio.
Nyingine.
So my question is that
Swali ni sasa ni hili.
the Bible says that a woman must not wear jewelry made of gold and pearls.
Biblia inasema kama mwanamke asingelitia mahereni ambayo imetengenezwa na dhahabu vile vyote.
So if I go and buy a necklace that is made up of silver,
Sasa kama mimi naenda kuuza sasa shenete ambayo imefanya na argent, eske kingali zambi juu haiko nani?
am I still sinning?
Haiko dhahabu.
Swali lingine.
Second question is that it says that,
Swali.
Swali nauliza mama, kama haiko dhahabu, ni hii ya mweupe mweupe iko sawa na
Nilishasikia venye anasema. Na swali lingine.
so the second question is that it says that a woman must not wear expensive clothes. For example, if tomorrow I become rich,
Unacheka.
Swali anasema
must I go and buy cheap clothes?
Unafurahi?
Anasema Biblia inasema kama mwanamke asivale mavazi ya bei sana. Sasa kama kesho anakuwa tajiri,
So I must go and buy cheap clothes in order to please the will of God.
anapaswa kwenda kununua mavazi ya bei chini juu atimize maneno ya Mungu, na yuko na pesa za kununua mavazi ya bei.
Ndio.
swali lingine kwa
Mata anafunika migulu basi.
Regarding the other question regarding my job.
Mimi swali ni kuhusu kazi anaifanya.
Since I was young,
Tangu angali binti kidogo,
God created me with talent and talent.
Mungu amemuumba na ujuzi fulani.
Amena.
Since I was in school, I was just there selling, selling stuff. I'll find a book, I'll sell, I'll do this, I'll sell. That's the way I am.
Amena.
Tangu angali binti, Mungu amempatia ile ujuzi kabisa, anaanza kufanya biashara, ananunua hiki anakiuzisha, ananunua hiki anauzisha huko na huko.
So today, as we speak,
Na leo kama sisi tunazungumza,
my job is I'm working in a salon.
kazi yake ni kutumia kwenye saluni.
So if plaiting and doing hair and doing everything, I ask my God, why did you create me with such a talent if you know that it is a sin?
Sasa nauliza Mungu, kwa nini umeniumba na hii ujuzi wote wa kusuka nywele, wa kutia nywele bandika, na unajua kwamba ni dhambi?
Naacha hayo tu. Ni dhambi.
Why do you answer my prayers when I say bring for me clients and you bring clients?
Kwa nini unajibu maombi yangu kusema kwamba niletee wateja na unawaleta, na unajua kwamba hii kazi ya kusuka nywele ni dhambi? Kwa nini unawaleta wateja pia?
That's all. Thank you.
Ni yale ndio.
Tunaenda sasa, tunaenda kwa hizo swali.
Ya kushona toka.
Nenda sasa ukae, tunajibu maswali, si ndio?
Ya,
Nabagusa.
Na tusome hapa katika kitabu cha Mhubiri.
tunajibu.
Jeni, Mungu akubariki.
Mhubiri 4 mstari wa 12.
Unafunika miguu.
4:12 tunasoma. Mhubiri 4:12. Mchungaji tusaidie.
Tupate tafadhali.
2
Mhubiri
4:12.
Mhubiri 4:12.
Soma.
Biblia inasema ya kwamba hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Twende.
Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu.
Tunaona heri mpumbavu, heri kijana maskini kuliko mtu mpumbavu asiyesikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ulipewa ujuzi tu, tunaenda kwanza kwa ujuzi wa kupewa ujuzi. Soma chini baba, imalizie.
Chini inasema hivi: kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam, hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini.
Hiyo vesi imeishia pale.
Haijaisha.
Heri ili vesi ya mwisho tu, kale ka kwanza.
Nikawaona
Heri kijana.
heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu.
Mnasikia? Heri kijana maskini mwenyewe anategemea paradiso kuliko hata wafalme wapumbavu au wa marais na presida. Heri wewe. Hapo ndio kuko jambo la kiroho lenye yako anazungumzia. Anachokitafuta anatafuta kitu kiroho, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani anauliza swali la mtu aseme yeye alipewa akili, lakini akili ya kupekua kila kitu. Verse alisoma Timotheo 2 mstari wa 9, ndio kwenye kuko maneno. Inasema wanawake wavale mavazi ya kujistiri, si ndio? Mwanamke asivalie vitu vya dhahabu dhahabu, si ndio zile mashenesi za nini? Mwanamke asisuki, ndio vinasema. Lakini unajikuta wewe unafanya nini? Wewe ndio unasukana. Mimi nakwambia kwanza, neno la kwanza, kiongozi wangu wa maombi alikuwa anaingia Kampala kuleta hizi nywele bandia na shenete. Mungu akamwambia, wewe ndio unabeba roho zote jehanamu. Unapoviletea watu wavinunue, manake wewe unaruhusu. Nikikuona tena unapoteza watu, utaniona kaviacha. Alipoviacha, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Mimi mwenyewe tunazungumzia tena hii shenete ya yenye haina oro. Mimi mwenyewe nikakaa, tuko vijijini, watoto tulikuwa na vimikufu vimeweka vinatengenezwa na masufuria. Vimikufu tu wanavala watu wa kule na vijijini. Huyu mwenzetu tunakaa naye, analeta kile kimikufu yake, tuko tunataka tulale. Analeta kile kimikufu asema, "Ai, vala na wewe hiki akakivalisha ndani. Mimi sivalaki vya hivi." Nikakitoka nikasema vala na wewe hivi hivi tuone kama kitakupendeza. Sasa mule mkuchekecheka nikapitiza kusinzia. Mimi mkasinzika kidogo siyaenda, malaika anakuja na kisu. Akanambia na wewe. Akaweka hapo. Nikasema nafanya nini? Nini umevaa? Akanambia wewe uchinje tu. Juu mbingu watu wamepotea kwa sababu ya mapambo. Kumbe pana wewe upo nikuue tu wewe tu. Nikasema hapana, usiniue, huyu ndio amenivalisha. Nikapambana na malaika, nataka shusha kisu na mimi niko nafanya mkono nitoe, nikakitoa, nikashtuka, nikakaa, nikapiga ile dada kofi. Nikamwambia usijipoteze. Akashtuka, nini anitukana, nikamwambia ulienda nivalisha. Leo huko naenda nivalisha vyenyewe mimi sivai. Huyu hivi na huyu hivi. Unaona? Sasa yeye Mungu ajali vile, yeye anajali tu watu wawe vizuri kiroho na kimwili. Hiyo vyako vyote unaleta, yeye Mungu haiko pale. Haiko Mungu alikupa ujuzi wa kusukana. Hata huyu anaweza kasukana. Kwa mwingine asukana kiuno.
Wanasuku Sakina, tuseme.
Si mnasukana? Hao wote wanasukana. Shetani analeta hiyo.
Mbona jifuchika?
Unaona hao wote wanafanyaka biashara ya mavuta sigara, wanauzisha mapombe. Wale wote jehanamu.
Yo.
Si wana wewe unaanza kushia wengine. Wewe unatoa watu wanalewa.
Jeni acha.
Wote jehanamu. Haiko watu leo wanajutia hiki kitu. Na leo biashara leo inaenda. Ule upombe mdogo mdogo, sigara, wasigara anaweza kauzisha na kuna muangalia na uzisha leo na leo. Ndio shetani anasukuma huko. Na mimi ndaweka tu.
Vinywaji vya kulewa ndio leo vinaendelea. Oh,
Kama anasaidia familia yake mwele visa kwa
ni dhambi tu, vijana niko nalewesha watu.
watu wa
Uko nalewesha watu waende wapigane, nalewesha watu wauane. Tafuta biashara tu. Kama umeokoka, kama wewe ni wa mbinguni.
Aseni na batayere.
Kama umeokoka njia mbili usifanye. Tuna namna mbili kanisani. Kuna watu baliamini bani wokovu ya kweli kweli kama vile pastor ametuambia hapa. Na kuna mwingine yeye mguu mmoja kwa Yesu, mwingine kwa shetani. Ndio wale wanaambiwa hivi, endelea kutenda dhambi na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Lakini yote yenyewe maujuzi yote tunapaswa kuyaacha kwa sababu tafute kazi zingine. Una ujuzi wa kutafuta biashara nyingine yenyewe Mungu anakuandalia, kwa sababu kwa ndani yako kuna kitu. Hiyo swali nalielewa. Hatujamaliza hili swali. Swali lingine akasema kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Si ndio dada? Wasema juu ya mwanamke kufunika kichwa na mbele ya kutubu. Unajua kutubu ni nini? Unaelewa ni kufanyaje? Ni kufanyaje?
Kusali, kusali.
Kuhubiri, kuomba. Aombe amefunika kichwa. Sasa ndio kazi Mungu alipatia wanaume. Hawa wadada wote wa hapa wanaimbaka bila kufunika vichwa. Sisi makanisa hawaimbi. Ukienda kule kwetu hawaimbi. Hao wote wako wanaimba bila kufunika. Ninyi hapa hamtakiwa kunaimba bila kufunika vichwa.
Amena.
Mnaharibu madhabahu. Na vitu kuimba mlete vitambala mfunike kichwa. Sisi na mtoto mdogo kwa anakuvalisha vitambala uimbe kwa madhabahu. Ile ni madhabahu. Ukimaliza kuimba unatoka unatusha ule vitambala, lakini umeshaimba na vitambala.
Na kitambaa.
Hiyo ndio neno.
Sawa.
Mnanielewa wadada? Msio mnakwenda niliona ile kwa ya vijana yote ilikuwa bila kufunika vichwa.
Yote.
Niliwaona.
Amena mama, amena.
Kulikuwa mmoja alikuwa wewe.
Iye. Hatubu.
Jina la Bwana barikiwe. Niliona watu mlifunika, lakini
Hatubu. Haiko yepeke. Na wengine wako.
mwenye anataka kutubu wala kuomba, je, tafunike kichwa. Sawa. Kusukiwa wanakataa. Tusome ile verse baba ili waelewe kwa sababu tunasoma nani?
Wakorintho wa kwanza
2:9.
2:9. Wakorintho wa kwanza 2:9 inasema hivi lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona.
Inasema Wa kwanza 2:9.
Wakorintho wa kwanza, wala ni Timotheo wa kwanza ile.
Wakorintho.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Ndio twende. Nasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema hivi: vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
2:9. Basema msuke. Si kwa kusuka, sisi tuko matatizo. Urembo watapatia wakwambia msuke.
Mama iko sema hivi, sawa kama unasukiwa na unatia kitambaa.
Bana kata si kwa kusuka nywele usikii.
si kwa kusuka.
Aba bakwenda jana mwabasikia.
Wende bomola.
Wacha sema si kwa kusuka maana usikii Biblia.
We bomola tu.
Jina la Bwana barikiwe. Isaya 3:16 isome tena naye. Isaya 3:16. Niliwaambia hawa watajiendea mbinguni na miguu mnaweza niko na wadanganya.
Tutaenda mama, tutaenda.
Hawa bana mambo kwake na mambo mengi.
Tutaenda mama, tutaenda.
Nasoma Isaya 3.
Unaona mondele mkono.
Mstari wa 16. Inasema
Sasa batayera wataenda mbinguni.
Jamani, tusikie maandiko.
msikie hapa maandiko mtapambana hai. Hii ndio na yake napambana na manabii za uongo. Wanabadanganya waambia aseme hapana hivyo havipo, mwanamke ni kujipamba, ni uongo.
Isaya
Kama watu watapotea wapotee.
Balikuwako.
3:16.
Inasema nini?
Na pete za masikio.
16 hiyo. Unaanzia katikati.
Pete za masikio Mungu we.
Nilianza katikati hapa ni 19.
16.
16 nasema Bwana akasema tena, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda Na shingo zilizonyoshwa,
Msikie huku. Bwana akasema tena. Na kiburi. Unaendeka na shingo ziko juu kama nyoka,
na macho ya kutamani,
na macho ya kutamani,
wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu zao, masheneta kwenye miguu.
Ndiyo, kwa miguu. Tunaona wale wanafungaka vitu kwenye miguu, wasubiri uone Mungu atawapiga. Twende.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Kwa hiyo Mungu atawapiga,
kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao.
ndiyo, ndiyo
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa ujunga zao
wako sasa uondoe. Sio mnapenda mjipange mnaonekana wazuri. Subiri siku ya Bwana.
na kaya zao
Na kaya ni nini?
Irene.
Sukule umaleni bwenu. Hiyo siku mtapata kia mtema kuni.
na pete za masikioni
Na upete kwa masikioni bwenu watauponda hiyo siku.
na vikuku
Na vikuku mtakoma.
na taji zao
Na utaji wenu wote twende.
na dusumali
Na tusumari twenu mnakuwaka mnaweka wote wote.
Amen, amen, amen.
na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pete.
mavazi ya sikukuu.
Ya sikukuu, si mko na mavazi ya sikukuu mnataka mnavaa.
Eh.
Hii ndio siku utaenda usiku mnavaa hapa pana mwanamke au haka kakamba tu hapa.
Yo.
Hiyo tuko naonesha siku za sikukuu.
Huruma, huruma mama.
Na debwani
Weye.
Mtakoma hiyo siku.
na shali na vifoko
Sishonaki hivyo mimi.
Ndiyo.
na
Ndio uliza jua batayeri.
Na buvio.
Batayeri.
vioo vidogo vidogo
Buvio ule mnaendaka nako uko unachukua ule buvio
Kusema ni zambi naacha.
wa kuchangalia angalia weka.
unafanya hivi.
Yo Mungu.
Unaweka kwenye kamkoba kako.
Yeah.
Bana ubiri na ubiri naona kashati kadogo.
Kwenda mbinguni wewe msahabu kweli.
Ule buvio batauponda.
Kama ni hivyo.
Na kitani nzuri,
Wanamke mmoja tu.
Na kitani nzuri hiyo siku mtajua.
na vilemba na utaji.
Ndiyo.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo
Wanamke baache tu.
Uvumbo itakuwa kunuka. Pale kwa vizuri itakuwa mavundo inuke.
Kabisa.
na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau.
Zilizosukwa. Itakuwa upaa. Basha sikia baba.
Basi sikia.
Badala ya nywele zilizosukwa vizuri itakuwa upaa. Mungu atuhurumie.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Saa ziende.
Mama, mama.
Bandugu,
Nani mwenye alikuwa hajauliza?
samahani,
Wanasemaka batayere.
Muda ungali.
samahani,
Muda ungali.
Uko ndio kazi yangu.
tuongee tujue. Tushakuwa na saa 3:03. Tutamaliza saa ngapi?
Mzee hata zero ere ni sawa. Hata zero ere ni sawa. Tuendelee.
Mwende saa 6 mtapita wapi mwa nchi ya watu?
Taxify ziko, Taxify ziko.
Uko na watoto wa kike hapa.
Tutabarequestia me.
Mwenye uliza
Uko na watoto wa kike.
watu watauliza.
Yaani tuelewane vizuri.
Ere.
Tusichokoze na wazazi pia.
Wazazi watakasirika.
Tuna mwanzo wa kitu na mwisho wake.
Batoto waende basi. Mwende lala.
Hata tuseme tuende kesho.
Mwe batoto, mwende lala.
Maswali ya ishaki ya wanadamu. Unaona? Na pia mjue kama mama ifaa kumuzike.
Mimi sichokaki.
Mimi ako sawa, ako sawa eh.
Mimi niko mie
Ako sawa. Hey.
naangalia tu hapa watoto wa
Sawa.
Baende lala.
Tumalize tu kwa wawili.
Baende lala mama.
Niko hapa na mimi.
Tumalize kwa wawili tu.
Ah, ashauliza.
President ushauliza.
Ashauliza.
Wauliza ushafika.
Anza.
Prezo.
Okay. Amen.
Mjipange na mwe.
Na mimi nilikuwa na swali. Amen. Eh?
Amen.
Ya, nilikuwa na maswali za mingi, nitauliza tu hata moja au la mbili. Nilisikia mu maverse Mungu anatupatia.
Ndio.
Ndiyo.
Biblia inasema wale badada wale Biblia inaongelea babibi ya wale wa Sayuni wa nini nini. Biblia inasema walikuwa wazuri sana, warembo.
Ndiyo.
Sasa mimi nataka uliza hivi.
Shi wenyewe tunatafuta, kama mwanaume anatafuta bibi wa mzuri. Sasa ba mzuri sasa hii masiku njoo kuna mafieri ya mingi sana.
Vraiment.
C'est-à-dire kama kwa bien ukimfuata ni ma
Maringo, maringo.
wanazona sasa bo mimi natafuta babona baba na makuta. Sasa kesho yangu ni kusema hivi, bale badada
Ndakuomba.
Twende.
bale badada wanaona sasa ni bazuri sana. Yaani wewe unajifaa ukimfuate anaona tu sawa upendeze sana, sawa umuendelee. Sasa muta wakonseje wale badada bale. Parce hata Biblia inasema bale batumishi balioa bibi ba mzuri.
Ndio. Ndio.
Sasa ba mzuri wenye fiere na wapita. Sasa kesho mwingine ni hivi.
Tunafanyaje?
Wafanye je mama? Surtout bezo to bibi ba bien.
Utawa.
Baache ba fiere.
Ah, sawa. Sawa. Swali lingine la ngapi?
Swali lingine.
Hauna lingine.
Ah, bon, hiyo ni ya mrefu, mimi naacha.
Acha tu, acha.
Hiyo haiko ya mrefu. Hiyo haina mrefu. Kuoa binti, babinti mrembo. Unanielewa? Kwanza kama uko mubaya, usioge binti mrembo. Utaoa wenzako wanaume.
Amen.
Uko na uko kabaya. Angalia kitu na mtoto. Ukioa mzuri, utaoa mwingine. Yule binti watazidi kumpenda wengine. Kisha anapokuona wewe jinsi ulivyo na naona na hali yake, nasema singestahili mwanaume. Utakia kutana naenda na wengine. Ninasema uongo kweli? Angalia kimo chako kisi kiko na namna utaoa. Hii inastahili, kisha mwambie Mungu nichagulie wangu. Mimi nataka mrembo. Kweli kuna mtu anasema mimi nataka binti mrembo. Baba nataka niko mweusi nataka kama mweupe kachange watoto. Si ndio hivyo? Babu mwao hivyo unakuwa kama kiburi lakini unaangalia kama mweupe na kasha kawia kidogo juu. Kuna pinda kawia kidogo kuolewa. Amen.
Amen.
Kuna pinda ishaka kawia kidogo kuolewa. Aishakaomba. Akasema baba nipe mwanaume baba. Akishabeba mwanaume mwingine anamlea anamweka hata mgongoni.
Amena.
Ndio hiyo ndio kweli.
Hapo ndio kutafuta hapo.
Ubinti warembo. Sawa? Kumbe wewe kazi yako ni kuomba Mungu. Na mabinti warembo hawapataki wanaume.
Ndio
Na bamingi wende barembo ndio bakuru. Kwanza walichelewaka. Juu alikuwa anapata mwanaume anamdharau. Sawa vile wewe baba hapo. Hauwezi kusimamisha binti mrembo. Hivyo wewe ulivyo hapo. Sikuwa kwambia hivi ninyi wewe wote mko hapa. Jina la Bwana barikiwe. Niwaambie ukweli. Binti mwenye kusimamia. Wewe usimame tu atakuangalia kwanza angalia. Anaambia mwenzake, nikuta kongezeka moja tu.
Ya ya ya.
Kasimama tu. Ndio kisi wanakuwa ndio maana wanakosaka wanaume. Kumbe na wakati anadharau ndio wakati anakosa wake. Kumbe ule wake wa kawaida ndio alikuwa wake. Sasa kwa madharau akamkosa.
Tafuta wenzetu.
Ndio naona wapindi wa mingi wenyewe wanakuwaka wanakaulia kuolewa kujinga ni warembo. Wenyewe wako kwenye mabara wanaharibika ni warembo.
Tafuta wasura zetu. Tafuta wenzetu.
Muda wake ulifika akaupitisha na kujisikia sikia. Akapitisha muda mwanamume akaoa mwingine. Sasa kabaki sasa wale kuvuma vuma, kumbe wake ashakaoa. Alimdharau. Lakini binti mubaya anaolewa haraka. Juu akipata tunasema anakuwa anaomba Mungu nisaidie wote ndugu yako baba.
Wote ule tu.
Nisaidie baba yangu. Anakuwa shuka shuka mpaka na muona. Amen. Twende nani mwenyewe huyu hapa yuko hapa. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Niko na swali ndogo tu,
Tano.
Soma.
sio nyingi, ndogo tu, lakini moja haiko parmi zenye ulifundisha hapa, nitakia gusia ni kwa sababu ya ile andiko linalosema kwamba mwanaume asivae mavazi yampasaye
Twende hiyo ya juzi sasa.
Bwana.
mwanamke na mwanamke hivyo hivyo.
Mwanamke.
Ukagusia habari ya suruali na mengineyo, na katika mafundisho ulisema kwamba kule nyumbani Mauvira Mungu angali anatenda. Sasa mimi ninachanganyikiwa na kitu kimoja.
Jose na tena.
Wakati wanaposema yale mavazi na hata mambo ya mapambo, wanaangalia sana ni suruali. Sijui kama kwa sababu huku ndio kuna mambo mengi au huku.
Ndiyo.
Kwa sababu nikiangalia kwaya zetu, tukianza hapa kwetu Shiloh na presida wa kwaya yuko hapa, na tukiangalia kule kwetu na ni Uvira pia Kuna wanakwaya ambao wanavaa mashati.
Ehe.
Na tuko na uniform ya Bea.
Ndio.
Amen. Eh?
Ndiyo, twende twende.
Wanakwaya wanavaa mashati. Ile mashati unakutana ni ile ile ya wanaume. Na kuko design ile ile.
Ndiyo, twende.
Unakutana na triko hivi hivi.
Na wonjo unashonaka.
Nao wanavaa hivi.
Ndiyo.
Na nyumbani au nao unasemaje?
Baruku.
Twende lingine swali.
Ingine swali inaweza ikaonekana mpe primaire, lakini kama kiongozi ambaye niliwahi kuwa kiongozi wa vijana, ni kwamba kuna maswali ambayo vijana tunajiuliza tunapokuwa katika hii kazi ya Mungu.
Anabadilisha mabuto. Amen, amen.
Tunapokuja hapa tunasema ndio mwanamke na mwanaume mwenyewe anatoka mbinguni, wako ni mwenyewe anatoka mbinguni, Mungu atakuonesha. Lakini ukiangalia reality tunaelewa kwamba kuna uchanga ndani yetu. Tunakuja tungali wachanga. Na ile neema ya kusema kwamba kuona haipo. Ile ya kusema kwamba seme kweli ni kalota, mwingine ni mawazo, mwingine aseme acha niombe mwanamke. Sasa mwingine alishaomba haonaki kitu. Na kuna ambao wenyewe wanaenda watumishi.
Sara ushaona?
Mtumishi anakuwa njo anamuelekeza, hapana, hoa yule.
Yo.
Niko nafuata ma commentaire ya ma families, issues in the families. Niko na page niko nafuata. Unakutana na wenyewe waliongozwa hivyo hivyo na wale watumishi. Maybe unakutana mtumishi yeye ndio alimpenda maybe by some interest. Lakini at the end of the day unakutana ile ndoa inakuwa mziki. Swali yangu ni hii. Sasa ule kijana ambaye anapenda kuoa au kuolewa, ako naomba haoni kitu.
Aoni. Aoni.
Ijapokuwa tunasema kwamba Mungu atakuonyesha, lakini anaomba wapi? Mara mingi wenyewe anaonaka ni mawazo yake.
Ayaonaka yeye.
Unamshauria nini?
Basi.
Na ya mwisho sasa.
Ayaonaka.
Maana ni tatu.
Naenda ya tatu.
Wako na swali tatu.
Ndio ya mwisho. Naenda kungambo ya kina dada. Kwa sababu naona kina dada zetu wanawake impatient. Kama kiongozi hivyo hivyo. Kuna hii swali na hata mada sana pastor wetu alikuwa anatufundisha kwa sababu ya wanaume virginite. Na kweli katika maandiko wanaongelea sana ya kike, lakini umegusia pia ya kiume.
Kuroho.
Sasa na vijana wengi anajijua hata kama hajawahi kutoa ubikira, lakini ni kuingia na kuingiliwa. Aishaingilia mwanamke na yeye virginity yake haiko tena.
Haiko.
Na ile pia watatusaidia. Kwa nini unajua kwamba ushatembea na mwanamke mwingine mpaka tu uko nasema vierge, fie mwenye iko vierge. Na yote yenye iko na tourner hapa ni envers mwanamke. Kwa nini ile tuhitaji tu mpaka mwenye iko vierge na ulishatembea na mwingine malgré que haujawahi kumdevierge? Asante.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen pa
Tunaenda kwa ya mwisho. Tunaanzia kwa hii ya mwisho hapa. Kama mtu tuliongelea, uliingiliana ukaenda kwa mwanamke wa watu, haiko vierge, ukatubu, mbingu zikukubali, hakuna ingine kama msamaha.
Pandisha mkono. Pandisha mkono.
Kikao ni kimoja.
Muangalie huko, hakuna ingine taifa nzuri kama msamaha.
Kikao ni kimoja.
Mtu akishatubu una nguvu ya kuoa vizuri, sasa umesamehewa.
Amen.
Unanielewa? Tunapoenda katika hao wadada, tunaongea ubikira wa wadada, njoo mnaongelelewa. Lakini kama dada kaka ushakaenda mbaya, uache sasa. Ndio mafundisho yenyewe pastor anasema hapa, kama anasema kama usikie, uache sasa, uende utubu. Tunarudi kwa mavazi, zile makwaya.
Samahani kwa kukata.
Yeah.
Kuacha ndio unatubu. Lakini uko kijana ndio ushafanya hayo.
Ndio
Na kuko binti naye pia anaweza kuwa aliwahi kupitia hivyo na ikapita hivyo. Ameokoka, maybe alikuwa hajaokoka.
sitamuoa.
Ameokoka.
Hawa kiongozi.
Ni hatari kweli.
Tunahitaji huku vijana utuemphasize vizuri sana kwa sababu ya kuwalea dada zetu ambao
Subiri sasa niwaambie, mwe mnashika mafundisho aje kwa sasa, mwe ya msikii vizuri. Niko naona mko sawa. Tuliongea ukioa mwanamke ashaharibika umtukuze.
hapana.
Si tulivyo baba isha tuona rudi nyuma sasa, tuona kupoteza muda wa bure. Tulisema mwanamke mwema ni anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa awe bikira asiwe bikira anatoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Wewe ombe Mungu kwa sababu unaweza kuwa ni bikira kama haiko wako atakusumbua.
Atakusumbua tu.
Si tulisema hivi?
Ndiyo.
Kumbe wewe kazi yako uombe Mungu na ule dada mwenyewe alitubu akikala kumagoti ataenda mpe ule kijana mwenyewe atamuelewesha. Bwana, mimi mambo yalibikaka kwa hivi na ndio atamuelewa kwa sababu aliomba, alitubu. Lakini haiko haijalishi kwa kama binti aliharibika Hawataolewa.
Sina maekuteri. Ni yangu mie peke.
Hiyo hatuzungumzie hiyo. Wewe ushaharibisha mangapi? Ushaharibisha vingi. Binti aliharibika kwa bahati mbaya, anaharibika ama alijua jua, pengine kwa ukaidi na hasira anaenda jiharibu. Lakini ataolewa akitubu, atubu aolewe vizuri, akutane na mwanaume atakayemsaidia.
Amena mama, amena.
Amen.
Amen.
Hatuyamaliza maswali zingine zenyewe walileta. Sio imani ndio tunazungumzia. Nasema wanaume uombe Mungu akikupa mwenyewe iko bikira, tushasema usimfukuze.
Beba hivyo hivyo tu.
Kilichounganishwa na wachungaji, mwanadamu simshibisa.
Asitenganishi.
Ndio hizo wanasemaga hapa.
Ndiyo ndiyo.
Bakisha kuwekea mkono hivi tunaunganisha huyu, basi mtenganishe.
Ndiyo ndiyo.
Hata sio asiwe mzima, hata aliharibika wewe maana mzigo wako. Tunaenda tunatoka kwale. Mavazi. Hizi mavazi ya kuvala mashemizi ni dhambi.
Yo Mungu we. Kwaya.
Ni dhambi hizi kuvala masuruma manani za wanaume ni dhambi.
Sakina wende choma yako.
Wanamke. Hiyo si sawa. Si Biblia inasema msivale nguo ya mwanaume?
Mama banabadilishaka mabuto. Banasema mabuto ku gauche.
Sawa, lakini yeye alisema, mimi namjibu swali. Yeye aliona.
Tufuatane tafadhali.
Yeye alijibu swali mumakwaya. Bako wanashonesha mashemizi yote inafanana na wanaume. Yale mashemizi yanabadilishwa kwa yale ya makwaya.
Mabuto.
Yale mabuto yao ya waimbaji yanabadilishwa.
Wanatia ku gauche, ya wanaume na kwa ku droite.
Mko na Mungu.
Lakini ni chemise.
Mko na Mungu.
However, hata ile mabuto inaendaka hivi babadilishe hivi, stili ni shati.
Uko tetea kazi yangu ile.
Kwa sababu ukiniambia wanabadilisha na suruali
Wateja wataisha hapo na
Sisi mkanisa yetu, mkwaya yetu, hatuna vile walikataa. Mie niliimba mkwaya moya ya Lubumbashi. Walishonesha nikamwambia unaenda kuvala mashemize? Mimi sikuvaa, nilikuwa navala kumtoni. Niliimba mkwaya.
Sakina choma yako. Sakina.
Walibadilisha, mimi sikuvaa.
Mama,
Shemize.
Na mwenye alizishona mama.
Ha?
Na mwenye alizishona zile chemise.
Basi mimi nasema, mimi naongelea ni chukizo tu.
Mere.
Tunapata nini?
Mama.
Tunapata neno. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Tunapata Biblia.
Naacha kazi.
Twende na Biblia, soma hayo. Baba soma. Acha usome Biblia. Juma mko ananiuliza mnaacha kuuliza Biblia.
Naacha.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5.
Na jamani, jamani,
22, 22.
tufatane huku hivi.
Mko mnauliza maswali na mwana.
Bandugu mfuate.
Mtatoka kwa na nyingine kama
Batatoka tunaanza toka, tunaona wanaanza toka, na sisi tutatoka.
tunasema nini mama pale?
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Inasema nini?
Kumbu la Torati.
Ndaacha hii kazi.
22 mstari wake wa 5.
Security yako ina dhambi.
Haujapapata. Inasema nini? Ufuate sasa hapa.
Sikia ndugu, 22 ya Kumbukumbu la Torati mstari wa 5. Mwanamke
Usikie sasa, si Biblia ndio nasema.
mwanamke asivae mavazi ya mpasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Sasa Afanya. Sasa utaniuliza nini tena?
Mama.
Swali kuna bakia swali lingine.
Ile
Mama me
Ile yaje.
mtu anapoomba kama si vijana wangali wachanga, aombe Mungu
Kama unapoona.
Mungu akuoneshe.
amuoneshe njia yake Bwana, lakini akaenda kwa huko wenyewe, anaenda kwa watumishi.
aoni.
Ile sasa ni commentaire nyingine watu.
Sawa.
Mtumishi anamuongoza asante.
Nishaelewa. Nishaelewa.
Mama Sakina we.
Kama wewe unaomba hauoni.
Bandugu tufuatane huku.
Mko na ingine kikao.
Sio mnaona vya mshaanza pale vile. Ndugu, frere, uko na question?
Kaka iko na swali. Kaka njoo ulize swali njoo. Iko na mwache kwanza.
Ilikuwa mkwama sana. Ilikuwa mkwama.
Uliza.
Jameni, tufatane. Mbele ya Mungu kuna utaratibu. Hatuko mnani? Hatuko McDonald's hapa kwenye itakuwa fujo.
Sawa, tunaenda.
Kama kuna swali unaosha mkono kwa tisa.
Ndio, asante sana kwa kunipa swali. Nilikuwa naikala pale nasikia kisi tuko na mbele yako atuhubiria pale hapo mama mtumishi kuhusu Nilikuwa na mimi na swali kwanza, mimi pia kusema ndauliza. Mimi nilikuwa nanyorosha mkono kama uko unaniona, kama nilikuwa naona sio. Ndio. Swali yangu ilikuwa ni mbele niingie kwanza kwa hii ya mavazi ya wanaume na wanawake. Swali yangu ni hii kwanza. Mere tunajua kama mu Biblia kisi maneno ya Mungu nasema banatuambia pako batumishi walioka wanamke hata bamingi kwa wawili bako bamingi. Ile tunajua si wote, na hii ndasema zamani badada kama mtasirika nasema kwa partir ya wajeni. Na hiyo kila jana nakuwa najiuliza ile swali sana. Mimi hatuyapataga jibu na mimi nakuwa ina confuse sana mwa akili yangu. Sasa hii kuoa banamuke wawili inakuwaga dhambi ama sio dhambi? Ile ni swali ya kwanza.
Kuna zambi.
Na kama ukiniambia kama ni dhambi na hii nakuuliza nyingine swali.
Salomono kwa na mili.
Ukiniambia kama ni dhambi mere, ukiniambia kama ni dhambi. Ukiniambia kama ni dhambi, yes, na wale wa Biblia walikuwa wanafanya dhambi ama walikuwa wanafanya haya?
Utachukua muda.
Amena.
Sasa tuingie kuna nia ya mavazi.
Mavazi.
Mama pastor, tuingie kuna nia ya mavazi.
Mimi siko pastor.
Tunayo tofauti ya chemise ya mwanaume na ya mwanamke, mabuteko différent. Aussi ba pasteur kwenda batiza wanafalaka makanzu, sio nguo wanamke ni kanzu. Merci.
Jina la Bwana libarikiwe. Msipige mikono.
Sawa.
Amen. Mnapigia mikono wenyewe mjui.
Sawa.
Ah, mngejua mngepiga mikono.
Mzee tuna
Tunapoenda kwanza vitu ya kubatiza. Mbingu watu wote watavala nini?
makazi.
Sasa
Sikia
mbinguni kwa swali. Mimi nauliza swali. Mbingu kushaona malaika mwenye ajifunike au malaika mwanaume? Wote wanajifunika, wote ni makanzu. Ndio maana wakaleta mfano kubatiza watu wote makanzu.
Ya muona hata. Ushamuona wewe. Ushaona malaika, ushaona malaika wewe.
Mfano wa malaika. Wewe ninapojibu, ninaposwali, ninapowajibu mko mnaongea.
Ushaona malaika.
Ndabaacha.
Nenda zimika.
Nishawauliza swali, naambia mshaona malaika wanaume wanamke wako na manguo tofauti?
Haiteseka. Haina problem.
Ile kanzu wanavalaka ni mfano wa watu wote watavalaka makanzu mbinguni. Na Yesu yeye peke anayo. Ndio maana wanabatiza kwa kanzu. Kaka unajibu vizuri. Hili swali linatumaka watu wengi wanaanguka. Si wewe peke na babisho kwa wanaoa. Wanaoa wanamke wa mingi, mbona Ibrahimu alikuwa na wangapi?
Wawili.
Wawili, na wanaenda ku Yakobo alikuwa na wanamke ba sita
Na Salomono.
kama ba nne. Tunaenda sasa nijibu swali. Musa alikuwa na mwanamke mmoja, alikuwa na wanamke.
Nywele.
Badaudi walikuwa na wanamke wengi. Unanielewa? Sasa napenda kukujibu hivi. Dada nani alioa mwanamke baine? Nani Yakobo. Hakuoa kama alioa. Unanielewa? Alikuwa anampenda Raheli. Akamlimia miaka 7. Anatesikia mwanamke. Usiku ndio walikuwa wanaleta mwanamke, walikuwa wanaleta mwanamke mchana.
Mchana.
Wanakuja wanamfunika Lea, anakampa. Yeye kuamka asubuhi alilala na Lea, haiko Raheli. Akimbilia kwa Mungu. Mnanifanya je? Mimi nilipenda Raheli. Baba Mungu akamwambia, siwezi oesha mkubwa na mdogo angao.
Ndogo na
Lima tena, akalima tena miaka 7. Mwa ile miaka 7 ndio wakampa tena Raheli. Hapo mnasikia kisako naoa? Mnasikia kisako naoa? Na hapo iko mpagani, haiko Mkristo. Mnanielewa? Hapo kuna nafanya hivyo ni mpagani. Aisha naiba mkubwa kwa mloko yake, kwa mkubwa yake. Anakimbilia kwa mjomba, si Mkristo, ni mpagani.
Ngoni.
Ningekuwa na muda ningewasomea verse. Akatoka akakaa na wale wanawake hao. Huyu mmoja akapata uzazi, Raheli akakosa uzazi. Raheli akasema hivi, hivi nimekosa uzazi, nizalie kwa huyu kijakazi nipate mtoto. Yakobo akasema ni nini? Zala kwa huyu nipate mtoto. Akamata kijakazi cha Raheli, akamzala kwa watoto wake.
Bawili.
Ule wa pili Lea, uzazi ukasimama. Akasema na mimi nizalie kwa huyu nipate mwingine. Ndio kisi nilikuwa sio Biblia nitakwambia. Hapo niko naongea Biblia. Nizalie na mimi kwa huyu. Uzazi wangu unasimama, nasimamia kwa watoto wanne tu. Akaingilia kwa kizazi kia Lea. Akamzala kwa wengine watoto wangapi? Bawili. Manake bawili bawili ndio watoto wanne wa kijakazi na watoto wawili wa Raheli na watoto 6 Balea ndio watoto 12. Unanielewa sasa? Ndio wakati sasa anaendelea vile, ndio wakati anajipanga arudi kwa ndio akaenda omba msamaha. Mungu akamwambia, yeye akasema siwezi enda hizi nazo dhambi. Hizi dhambi ziko nyingi. Ndio wakati alienda ikala chini ya mti anaomba, Baba, sitaona sitatokea mbele ya Yesu. Ndio wakati malaika alimtokea akamwambia, wewe ulifanya dhambi. Kwanza uliiba mkubwa. Jina ya Yakobo ni jina la wizi. Jina la Yakobo ni jina la wizi. Ndio akaambia malaika, hautatoka hapo bila kunibariki. Malaika akamvunja hapo. Akasema sema neno juu yangu tu. Ndio akamwambia unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Akamwambia jina ya Yakobo ni ya mwizi, hautaitwa tena Yakobo, unaitwa Israeli.
Israeli.
Unaondoka uende umesamehewa. Ndio kile kizazi kikaitwa kabila 12 zikakubaliwa, mbingu zishasamehe.
Amen.
Mnanielewa? Neno lingine la pili, tuende kwa Ibrahimu. Ibrahimu hakuoa mwanamke wa pili kama alitaka. Uzazi wa mke wake ulisimama. Mke wake akawa anashinda na Lia kama miaka 80 hana mtoto. Lia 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 lia. Akaanza kumwambia kama utanizalia kwa huyu mtu, kwa huyu ajili nipate mtoto, na mimi hatutaelewana. Bwana anamwambia, bwana mama uko nini? Wewe zala tu kwa huyu. Bale watu wa zamani walikuwa wanasikiliza wanawake. Ambia mcha Mungu nini? Mbona tutaishi bila mtoto? Tangia alisema kwa Mungu wako atatupa mtoto. Zala kwa huyu mtoto mmoja. Njoo akazala Ishmaeli. Na ule Ishmaeli ndio leo anawatesa. Na wakati alikasirika alizala kala ka Isaka. Mungu anasema niko kizazi chatoka mtumbo yako. Ndio akazala ka Isaka. Kala ka Ishmaeli akataka kukoroga Isaka. Ndio Mungu ndio ule Sara akamwambia ule mwanamke. Akamwambia Ibrahimu, fukuza kaka na mke. Ibrahimu akakasirika kuona atafukuza mtoto. Ndio Mungu akamwambia msikilize huyu mwanamke. Si ulimsikiliza kwa mzao. Msikilize, fukuza. Ndio wakafukuza kale katoto na mama yake, ndio leo unaitwa Waisraeli. Ndio leo unaona mapambano yenye ya Palestina na watoto wa Isaka. Ndio ndio nasikia leo kwa mitandao. Ndio naona dunia leo nataka chafuka, vita vya tatu vinatokea vile vya taifa mbili. Kuwa mwanamke wa pili haikuwa sawa. Kama mtu kabila, mtu kabisa na akili timamu, huwezi kuwa mwanamke wa pili.
Amen.
Leo angalia monde leo nachafuka. Hatujui kama utapona. Bana mkataze anaua tu. Bana niko naua ni watoto ba Isa, ba nani? Ba Ishmaeli. Ndio niko nakufa leo. Na dunia iko naangalia naangalia naangalia, lakini tuko tunaangalia ni vitu nataka mtu. Mnanielewa?
Ndio, ndio.
Ah, wote walikia oa bakina Daudi. Daudi Mungu anamwambia wewe ufanye dhambi nyingi hutanijengea hekalu.
Chai. Kunywa chai
Sasa Solomoni akanijengea hekalu.
kidogo tu.
Solomoni naye mkoa wanawake wengi. Mungu alishamwambia Daudi, huyu mtoto wako akitoka mapenzi yangu ndakata ile taifa.
Acha basi.
Akakata. Leo Muisraeli, uko nasikia Israeli leo 10. Mko taifa mbili tu. Zile zingine 10 zote zilitawanyika kwa sababu ya makosa ya Solomoni. Wote walio lakini wako kwenye laana. Vile vizazi 10 havionekani. Zile 12 babuko kizazi cha Yuda kama ni cha Benjamini.
Ye.
Ndio wenyewe wako Israeli, ndio wako wanapigana leo. Ndio nasikia ndio mama wako mu Amerika. Ile taifa 10 ndio wale wako mu Amerika, nasikia kama Amerika anamteteaka sana Israeli. Mko bako ndani. Ndio mko hawa mama wakaingia mo hawa barasha bako wamo ndani. Walitawanyika.
Anaweza.
Na wengine wako mwa wengine bashangana kachangana na wengine wako naona haba banani ba Ukraine bako mule ndani. Ni taifa nani kabila 10. Ni zile mbili tu ndio zinapambana vita. Zile zingine zinachangana na wale wengine. Sijui kama mnanielewa. Juu ya kuoa, angalia leo dunia leo kwenye nani.
Huruma.
Sawa. Twende sasa wapi?
Jamani, mimi nawazia.
Muda unaisha kuacha.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amena. Amena.
Haleluya. Tunasema asante kwa mama kweli, vitu vizuri havishaki, vitu vizuri havishaki, saa nazo zinapita.
Oba roho mwe.
Uelewe hali ya nchi.